Yako hiyo. Michuano ya Samia Cup imemalizika kwa kushuhudia timu ya Dreams FC kuibuka mabingwa baada ya kuwabamiza Wahenga FC kwa jumla mabao 2-0. Taarifa ya Mohamed Sikuzi inasimulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga amewataka wadau mbalimbali kuendelea kudhamini katika mchezo ili kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rais wetu amekuwa mwanamichezo. Nichukue nafasi hii kuwaambia wadhamini, endeleeni kudhamini mashindano haya kwa sababu mnasaidia kuibua vipaji. Sasa hivi mpira sio fani tu, ni ajira na ajira iliyokamilika. Matajiri wakubwa duniani ni wanamichezo. Endeleeni kuwasaidia wanamichezo.
Kwa upande wa wadhamini wa mashindano hayo, mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohamed Haji na mkurugenzi wa Togabe Super Sembe Doto Samuel Kiza wameahidi kuendelea kudhamini mashindano mbalimbali.
Haya mashindano yatakuwa ni endelevu kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulisema kwa vitendo tutamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi kupitia ndugu yangu Tugabe tutafanya haya mambo kwa kuona kwamba si kwamba kuna vitu ambavyo tunavitafuta, isipokuwa ni kuonyesha ni namna gani tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye michezo.
Tumefarijika sana, ni juhudi zote ambazo anazoonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan katika michezo. Ndio maana sisi wenyewe binafsi kwa ushirikiano na Togabe na ndugu yangu Makunduchi Villa tumeona tupromote vipaji vya mchezo kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Yalianzia hapa na yanamalizikia hapa. Michuano ya kombe la Samia Cup mwaka 2025 limehitimishwa hapa katika viwanja vya Mji Mwema na kushuhudia timu ya Dream Team wao wakiwa washindi na kuchukua kikombe hiki hapa ambacho nimekishikilia. Mshindi wa nne alikabidhiwa 500,000, mshindi wa tatu shilingi milioni 1 na mshindi wa pili milioni 1 na 500,000 na mshindi wa kwanza ambaye ni Dream Teams wao walikabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 2 pamoja na kombe la Samia Cup. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Mji Mwema jijini Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante sana Mohamed Sikuzi wa taarifa yako hiyo. Uongozi wa timu ya Simba kwa kushirikiana na taasisi ya Mo Dewji Foundation wametoa msaada kwenye kituo cha kutunza watoto wenye mahitaji maalum cha Baba Orest kilichopo Bunju A, ikiwa ni mwendelezo wa hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Al Masry. Mohamed Sikuzi anarejea kwa taarifa hii.
Wakizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mawasiliano na ushirikiano taasisi ya Mo Dewji Emmy Rose Rugamano amehamasisha umoja kwa Watanzania kuelekea mechi ya Aprili 9, huku meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali akiitakia ushindi timu yake.
Tungependa kuwatakia kila la heri of course wana Simba siku ya Jumatano kwa ajili ya mchezo mkubwa tuliokuwa nao, tukiamini kama ushindi huu sio tu wa Simba, ni ushindi wa Tanzania, na tunawakaribisha kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Mo Dewji Foundation na kuendelea kushirikiana na sisi katika kazi mbalimbali tunazoendelea kuzifanya. Na leo tunaposherehekea siku ya Karume Day, nilikuwa najaribu kuangalia maneno ambayo amewahi kuyasema. Hayati alisema kwamba mnapokaa kuongea kati yenu hakikisheni mnaongelea umoja.
Kile ambacho tunakitoa kwa watoto hawa wenye uhitaji, Mwenyezi Mungu tunachomuomba atulipe ni ushindi na kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ni siku ya Jumapili, siku ya Jumatano.
Kwa upande wa walengwa wa msaada huo kutoka kituo cha kutunza watoto wenye mahitaji maalum cha Baba Oreste, wamewashukuru na kuwaombea dua timu ya Simba kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
It's not the first and the last time you are coming. I hope you remain in touch. You can go, you can come also.
Tunaona kitendo cha wapenzi wa Simba kututembelea ni kitendo cha kunyenyekea, na Mungu anasema anawapendelea walionyenyekea.
Ubaya! Ubaya! Karibuni sana Benjamin Mkapa kusapoti timu yetu kwenda nusu fainali.
Mungu wetu, shukuru Mungu wetu, Mungu wema mtakatifu, Mungu wetu huyu Mungu, Mungu wema Maria mtakatifu. Amina.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Mtazamaji, taarifa Mohamed Sikuzi imetukamilishia taarifa za habari za michezo na burudani usiku wa leo.